Bwana Kaloki yuko hapa, wacha onekane. Huyu ndio deputy governor mtarajiwa wa Nairobi, Profesa Kaloki. Sasa asante sana, asante sana. Haya, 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 Nairobi oye! Sasa nataka kumwalika Waziri Mkuu mtarajiwa wa Jamhuri wa Kenya wa serikali ya Azimio, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. DJ.
Buffalo soldier, dreadlock rasta. It was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa,
So to America.
Haya, DJ.
fighting on the river.
Thank you. Thank you. Nairobi hoye. Nairobi hoye. Azimio. Azimio. Leo ni leo na inawezekana. Leo ni leo. Sasa nifurahishe na mimi na Wiper. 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 Basi kwa kifupi, ndugu na dada wa Kenya, siku hii ina umuhimu mkubwa zaidi. Kabla ya kuja hapa, ndugu Raila
Katika Zekaria 4:6 that it is not by power, it is not by might, but by the Spirit, says the Lord. Wale wametupangia na serikali na majeshi na mapesa na deep state, wewe umesimama na wananchi na Mungu, na tunajua ya kwamba Tuesday tarehe 9 tutapata ushindi kwa urais na ushindi kwa viti vyote, si ndio hivyo? Kanairo mpo? Kanairo si gavana ni mjamo? Your Excellency, hata mimi waliniekea maneno, walisema nimefika class 2, waliniekea maneno lakini ukweli ukadhihirika, si ndio hiyo? Nairobi si ukweli ilionekana? Si mliona nikinyorosha mtu juzi kwa debate mapema mapema, pakachorwa mtu akaanguka pungulu pang.
Salimu Amri na mgombea mwenza Andrew Sunkuli, kimbia uone na ubebe rungu, aweke rungu ya kusalimu amri, kwa sababu nataka Ruto leo na Kagathi anaitwa nani na Rigathi na wao wasalimu amri. Wangapi wanasema wasalimu amri? Kimbia huyu Andrew Sunkuli alikuwa mgombea mwenza wa Stephen Kalonzo Musyoka, lakini sisi sote tumesema ni ndugu Raila Amolo. Hebu inua tu hiyo rungu, pengine wasalimie Kimasai. Asema tu Kimasai. Ako na hapa, ako na.
Nairobi, nikisema Nairobi soba, mnainua mkono na kusema iba. Nairobi soba, Nairobi soba.
Eba. Eba.
Once in a while. In fact, since 1963, for the first time since 1963, a freedom fighter is going to become the president of the Republic of Kenya. So freedom is coming.
Freedom is here.
So freedom is coming. Freedom, tutapata kukombolewa kutoka umaskini, kutoka ujinga, kutoka ugonjwa na kutoka maradhi ya corruption.
Thank you.
Wapi kura ya Raila Amolo Odinga?
Thank you. Thank you.
Baba, baba.
Thank you. Basi kwa dakika chache mno ni lazima tujipange. Mimi mwenyewe niliahidi ndugu Raila nitatembea kona zote za Kenya nimtafutie kura. Sidhani hata Ruto anajua mahali panaitwa Lafi, mpakani wa Somalia. Wao wamesema ni baba Jumanne ijayo. Tumeenda kila mahali, tumeenda pembe zote. And I want to report, my brother, I did my best, and this is a sure win. And therefore nobody, nobody, not even you Chebukati, nobody ambaye atajaribu, atadhubutu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga. Nilitaja hiyo jina because we have fought for the freedom of this nation, and nobody is going to have to mess up with the aspirations of the Kenyan people anymore. Sasa sikilizeni, nasikia watu kutoka Venezuela wana mpango mahali ya stronghold, mahali kuna stronghold ya Azimio la Umoja One Kenya. I'm so happy mahakama ilisema lazima kuwe na backup ya manual register, kwa sababu walikuwa na mpango mahali kuna stronghold waje wafanye fitina, KIEMS kit ikose kufanya kazi, alafu watu wachoke waende zao waibe milioni 2 ya wakura wa Kenya. Kwa hivyo hiyo haitawezekani. Wangapi wanasema haitawezekana kuibia Raila? Kwa hivyo mimi na furaha tele leo, nina furaha tele nikitangaza kwamba Raila Amolo Odinga na dada yangu Martha Karua tayari ni washindi wa contest hii ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Dunia nzima inaangazia Kenya, Afrika Mashariki kupitia kwa ndugu yangu Kikwete, wako tayari waangalie vile IEBC watafanya jukumu lao. African Union, European Union, dunia nzima inaangazia. The time, my brother Raila Odinga, is now. You have struggled, you have suffered for this nation, and God is telling you his time is the best, and this is your time. And may God give you strength. Pamoja na Mama Ida na dada yangu Martha Karua, we are with you up to the end. Ushindi uko hapa na hakuna mtu atajaribu kuiba hizo kura. Wangapi anasema Raila Amolo Odinga ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Nataka nione. Asanteni sana. God bless you.
Asante sana Waziri Mkuu. Nairobi oye! Nairobi oye! Sasa nataka kumwalika our incoming first lady, mama ambaye ataenda kuishi huko Ikulu na baba, ambaye anaitwa Mama Ida. Wache aje wasalimie kwa dakika moja, aseme salamu yake na aende afunge suti ya baba na nguo ya baba ya kwenda na Ikulu kuanzia tarehe 9.
Wakenya oye! Wakenya oye! Wanairobi oye! Mwaka jana tarehe 10 mwezi wa Disemba nilisimama hapa nikaongea na nyinyi wote vile mlivyo, na siku hiyo I released Baba, nikawapatia Baba atembee na nyinyi kila pembe ya Kenya. I gave it Baba so that you can campaign with him. Today amemaliza matembezi yake, amemaliza campaigns zake. Today is the last day. Amemaliza na amerudi hapa tena siku ya leo. And I can tell you this, he has run a good race. He has finished the race. Kile kinachobaki ni nyinyi kumpatia gold medal. Ni nyinyi kumpatia gold medal. Mtampatia?
Mtapatia gold medal. Hebu nione kwa mikono. Asanteni. Asanteni. Jambo la pili, jana nilienda kanisani nikaomba kwa niaba ya Wakenya wote, nikaomba kwa niaba ya vijana wote, wakina mama na kila mtu. And we confessed, if there's somebody that we have, if there's somebody that we've wronged, if there's somebody we have wronged in the campaigns, tunaomba msamaha. If there's somebody we've wronged in the campaign, tunaomba msamaha. We are going through these elections in clean heart na Mungu ametusamea. Kwa haya machache, I wish you well. I wish you lots and lots of God's blessings, and may you vote in peace. We meet here again next time to celebrate the effort of your work. Thank you, and may God bless you.
Haya, Nairobi oye! Nairobi, Nairobi TV. Naomba sasa tuweke vuvuzela chini. Naomba tuweke vuvuzela chini. Tarehe 9 siku ya Jumanne tunaenda kuamua nani atakuwa naibu wa rais wa Kenya. Si namna hiyo? Kuna naibu wa rais na kuna naibu wa rais. Wale wako na naibu wa rais na sisi tuko na naibu wa rais. Sasa nataka kumwalika the incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua.
Asante. Asante, asante. Asante DJ.
Tukimaliza kuna yule Diamond Platinum inafaa tumwalike aimbe.
Okay. Okay. Asante, asante. Nairobi oye! Kenya oye! Asanteni. Leo ni siku ya muhimu. Tumekuja interview ya mwisho ya hiyo kazi tumeomba kwa unyenyekevu. Sasa munipatie dakika 2 tu za utulivu niwaelezee credentials ya kinara wangu na yangu kwa hii kazi. Jambo la kwanza, muelewe ya kwamba kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mzalendo, amepigania nchi yetu miaka yake yote. Ni mtu amepigania ukombozi wa pili na akasaidia kuleta katiba mpya. Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Tukipigania demokrasia walikuwa wanapinga. Nataka kusema ya kwamba kinara wangu wakati amepata nafasi ya kutumikia Kenya kama waziri wa mabarabara, muliona kazi yake. Wakati alitumikia Kenya kama prime minister, muliona kazi yake. Ni mtu wa kujitolea. Alisema Kibaki tosha, akasahau yeye anaweza kuwa rais, akaona Kenya iungane, akomboe Kenya kwa utawala wa kimabavu. Mimi nataka kusema hakuna mtu mwingine Kenya hii ako na qualifications za kuwa rais wa Kenya wakati huu isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Na nielezee tena. Asanti. Halo. Halo. Kesho ile Imebaki sasa, campaign tumefanya, interview tumefanya, ile imebaki ni nyinyi muidhinishe, ndivyo rais wa tano Raila Amolo Odinga achukue usukani kwa nchi yetu. Analeta ukombozi wa tano, ukombozi wa kiuchumi. Mimi nawaomba kura zote kutoka nyumba zenu, familia zenu, kutoka mitaa yote, kutoka nchi yote, sababu tunazungumzia nchi yetu ya Kenya. Kura zote kwa Raila Amolo Odinga. Ningependa point ingine moja ni ya kwamba sisi kama Azimio, kazi yetu ni kuunganisha Wakenya bila misingi ya kikabila. Kazi yetu ni kuwapatia huduma bora kwa kila sekta. Lakini tuelewane, bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma, na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Na waomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nionyeshe kura ya baba. Asanteni. Halo, kwa wamama wa Kenya, nataka kuwakumbusha, ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu amepatia heshima wamama wote. Anasema tumetosha, na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho. Wacha tufuate yule amepatia heshima kwa wamama wote. Mimi nataka kusema kinara wangu ni mtu wa heshima, ni mtu wa kufikiria Wakenya. Tafadhali mtupatie kura zenu, na bila kupoteza wakati nirudishe hii kwa Junet alete mtu wa kumtumbuiza. Asanteni.
Asante sana. Asante Deputy President. Haya, huyu naibu wa rais, sio naibu wa rais. Wangapi wanasema mama ametosha kuwa naibu wa rais? Nione kwa mkono. Tuweke mkono juu. Nairobi oye! Sasa naomba tutulie. Nataka kuleta msanii ambaye amebobea Afrika, bara la Afrika na dunia mzima. Anatoka
Na hiyo miezi yote na miaka yote tumesimama gangari tukitafuta umoja ya Wakenya wote na ushindi ya Wakenya na haswa mahasla. Kampeni yetu kama Kenya Kwanza na Hustler Nation imekuwa kampeni ya kukuza uchumi wetu, ya kujumuisha Wakenya wote, ya kujumuisha mahasla wote, ya kujenga uchumi wetu wa Kenya tukiwa pamoja, kuanza wakulima.